Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni wakati mwingine tena mzuri tunakutana kuweza kujizana yale yote ambayo yanaendelea sasa hivi katika anga zima la kimichezo, hususan zile taarifa zote kubwa ambazo zinagonga katika vichwa vikubwa vyote vya habari hapa nyumbani Tanzania. Sasa kabla tujaendelea, ni kusisitiza ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote unapokuwepo, na unakuwa una uwezo wa kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa, kwa sababu taarifa zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nayo bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Maoni yako ni muhimu, ukiniachia hapo katika upande wa comment taarifa hii ukiwa unaisikiliza ukiwa pande zipi, maeneo yapi, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kujua kile ambacho wewe umeweza kuniandikia katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Sasa bana, unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka imetamatika kwa kupatikana kwa bingwa ambaye ni Young African. Hapa sasa hivi kinachosubiriwa ni mchezo wa playoff kwa zile timu ambazo zinashuka daraja, lakini kwa upande wa ligi kuu wenyewe wameshaweza kumaliza, ambapo Young African ameweza kutangazwa kama bingwa wa ligi kuu na ukashuhudia fainali ya kombe la shirikisho la TFF, ukiweza kushuhudia Azam FC akaruhusu kuweza kunyang'anywa taji hilo na Young African kuweza kuchukua kwa mara ya tatu, ikiwa ni kombe jipya akiwa ameweza kulichukua kwa mara ya kwanza. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha usajili, lakini unapozungumzia kwa upande wa Young African, wao wenyewe wanakuambia kwamba madili ya kuweza kusajili walishaweza kuyamaliza zamani. Sasa hivi wanachosubiri tu ni kuweza kufanya utambulisho wa wachezaji wapya ambao wameweza kusainiwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Taarifa nimekusogezea juu ya usajili ambao umeweza kufanyika wa kwanza kabisa ambao ni miongoni mwa sajili ambazo sasa hivi tayari Young African wameshaweza kuzikamilisha. Huyu hapo unayemtizama kwa sasa ni beki raia wa DRC ya Congo ambaye anakipiga katika klabu ya Santi Lupopo kule Lubumbashi jijini Kinshasa. Sasa huu ni usajili wa kwanza wa Young African katika dirisha kubwa msimu huu 2024, baada ya kuisaidia timu yake ya kutinga katika michuano ya ligi ya mabingwa. Fullback huyo wa kushoto ambaye anatoka katika klabu ya FC Lupopo, Shadrack Boka, mwenye umri wa miaka 24 amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Young African. Waajili wake na mashabiki pia hawakutaka mchezaji huyo aondoke kwenye klabu yao, kwani wana matumaini ya kwamba angeweza kuwasaidia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ya ubora ambao wameweza kuonyesha kikosini. Hivyo walifanya jitihada za kuweza kumbakisha bila mafanikio, kwani alikataa kusaini mkataba mpya. Akili yake yote aliiweka katika klabu ya Young African. Baadhi ya mashabiki wa FC Santi Lupopo walianza kumtishia kuwa asiposaini mkataba mpya watamfanyia fujo mwanzo mwisho. Mabosi wa Yanga kimya kimya wamemuondoa kutoka katika mji wa Lubumbashi na kumhamishia katika jiji la Kinshasa ili kumwepusha na kashikashi za mashabiki mpaka hapo atakapoweza kuondoka Kinshasa na kuja katika klabu ya Young African Juni 2024. Atatua Tanzania kukamilisha uhamisho wake rasmi pamoja na utambulisho wake. Kwa hiyo huo ndo utakuwa ni usajili wa Yanga mapema kabisa. Shadrack Boka, mrithi naweza kukwambia hivyo wa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ameweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kama ilivyo kawaida. Sasa kuna taarifa nyingine ni kuhusiana na mwana wa mfalme, hapa nazungumzia Prince Dube aliyeitumikia klabu ya Azam FC katika msimu huu kabla ya kuamua kuachana timu hiyo kwa kile kilichoeleza hana furaha. Dube aliwashinda Azam FC katika madai yao ya kuwa mkataba wake ni hadi 2026. Mkataba huo mpya waliodai Azam FC au kuwa umeingizwa katika mfumo wa usajili yani TFF pamoja na FIFA, ambapo taarifa za mkataba wa Dube zilionyesha mkataba wake na Azam FC unamalizika mwishoni mwa msimu. Hivyo Dube akatakiwa kulipa fedha ambazo alipewa na Azam FC kwa ajili ya mkataba mpya kisha awe mchezaji huru. Safu ya ulinzi upande wa kushoto pia inatakiwa kufanya maboresho, ambapo umeweza kushuhudia kama nilivyoweza kukwambia Shadrack Boka pia ndo mbadala wa mlinzi hapa nazungumzia Joyce Lomalisa ambao mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, ambapo taarifa za ndani zimedokeza kuwa Yanga haitomuongeza mkataba mpya kutokana na muda mwingi kuwa na nje ya majeraha. Kwa upande wa wachezaji wa ndani hapa nazungumzia sasa Yanga wameweza kumalizana dili la hapa namzungumzia Mtanzania kiungo mkabaji kutoka Singida Fountain Gate Yusufu Kagoma, naye imeelezwa ni suala ambalo liko tayari na wameweza kumsajili kwa ada ya shilingi milioni 30, ikiwa anakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, kwa taarifa kuwa Zawadi Mauya huenda akaondoka mwisho wa msimu huu. Lakini kumekuwepo na taarifa nyingine ambayo inahusiana na Yusufu Kagoma juu ya kuweza kupindua meza kuwakataa Da Young African. Sasa taarifa hiyo nimekusogezea pia na yenyewe uweze kuijua, uweze kupata madini yote juu ya usajili huu ambao Yanga wameweza kupania kuweza kufanya. Kwa hiyo inavyoelezwa kwamba Yusufu Kagoma, Simba na Yanga wote walikuwa wanaitaka huduma ya Yusufu Kagoma kutoka Singida, ila walioenda mbele ni Yanga ambao waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake ya ambao ni Yusufu Kagoma. Walipeleka ofa kwa viongozi wa Singida kuwa wanahitaji kujiunga na Yanga. Makubaliano yakaanza na yakaweza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita, Yanga walilipa Singida kiasi kilichokadiriwa kuwa ni milioni 30 za Kitanzania kuinaza saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini Yanga ya Jangwani. Baadaye Simba wakaenda mbele ikidaiwa kuwa waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga, wakafuata Singida na kiasi kilichotajwa ni milioni 50, huku mchezaji akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Yanga. Singida kwa weredi mkubwa waliwasii Simba waende na Kagoma kwa sababu waongee na Kagoma kwa sababu kuwa tayari wao walishavuta pesa ya Yanga na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji, hivyo hawahusiki tena na dili hilo. Kwa hiyo mwenye mali ni klabu ya Young African. Lakini mapema kabisa inavyoelezwa kwamba hapa nazungumzia huyu ni hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Singida Fountain Gate, yeye ameweza kumaliza utata kwa kuweza kuweka wazi kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kati ya Kagoma. Anasema kwamba kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate Jose Mkoko TZ, ndani ya klabu yao hakuna ofa yoyote iliyowahi kutumwa na uongozi wa klabu ya Simba ya Tanzania kumhitaji kiungo wao Yusufu Kagoma. Unaona bana, kwa hiyo dili ndo linavyoendelea sasa hivi hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia ni yapi ambayo yatakayoweza kujiri katika usajili huu ambao umepangwa kuweza kufanyika mapema kabisa dirisha kuweza kufunguliwa.